Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome na siku ya leo tutaenda kujifunza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia TYPEWRITER effect. TYPEWRITER effect ni mtindo wa maandishi kujitype yenyewe. Ni mtindo wa maandishi kujitype. Kama unavyoweza kuona hapo kwenye screen yangu. Maandishi yanakuwa yana mtindo ya kujitype yenyewe. Nafikiri unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo hiyo effect iliyotumika hapo inaitwa type, au huo mtindo wa maandishi kujitype, kwa kitaalamu tunaita TYPEWRITER effect. Kwa hiyo twende tukaona jinsi gani ambavyo nimeweza kutengeneza kitu kama hiko. Ni very simple, nitatumia hatua chache ambazo zitakusaidia kufahamu ni jinsi gani ya kutengeneza TYPEWRITER effect. Sawa, nita pause. Then hii project tayari nimeshatengeneza project yangu, lakini hii tayari project yetu ambayo nilishaitengeneza tayari. Kwa hiyo nitaenda kufungua composition nyingine. Sawa, hii ni project ambayo tayari nilishatengeneza project yangu. Kwa hiyo nitakuja kutengeneza composition nyingine mpya. Ukishatengeneza composition, kwa wewe ambaye utakuwa bado haujatengeneza project ndio unaanza kuifungua programu yako, utatakiwa uje hapa kwenye file, then useme new project. Utakuja kusema new project. Ukishafungua new project, maana yake moja kwa moja itafunguka hivi. Sawa? Kwa mimi ambaye tayari nilishakuwa nimetengeneza project tayari, kwa hiyo itanibidi nije kutengeneza composition. Kwa hiyo nikishatengeneza composition itakuwa hivi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunakuja kuadi maandishi. Naomba unisikilize kwa makini utanielewa. Hatua inayofuata ni kuadi maandishi. Sawa? Kwa hiyo ukishafungua project yako, ukishamaliza, hatua inayofuata ni kuweka maandishi. Kwa hiyo nitakuja kuchukua type tool yangu juu hapa kabisa kuna hii type tool, nitabonyeza. Kisha nitakuja kubonyeza hapa, nitachukua type tool yangu au hii type tool, nitakuja kubonyeza hapa, kisha nitaadi maandishi. Kwa mimi tayari nilishaweka maandishi yangu kwenye Microsoft Word. Kwa hiyo nitakuja kwenye Microsoft Word, nitakopi maandishi yangu haya. Nikisha copy nitarudi kwenye programu yangu ya Adobe After Effects, nitakuja nitapaste hapa. Nitapaste. Baada ya kupaste nitavunja vunja hizi sentence, nitavunja vunja ili kutengeneza ziwe fupi, ziweze kufiti kwenye screen yangu. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Sawa? Kwa hiyo nikishaweka maandishi yangu lazima nivunje vunje zile sentence ili ziunde paragraph ambayo inaweza zikafiti kwenye screen yangu. Kwa hiyo nitavunja na hapa, kisha nitavunja na hapa. Sawa? Nitakuja kuchukua move tool yangu au selection tool, nitakuja kupandisha text zangu hapa. Unaweza ukaacha hivi hivi au mimi napenda nije kwenye paragraph setting hapa, nitaweka center hivi. Nitaweka center. Baada ya hapo nitakuja sehemu ya character, nitakuja kupunguza hapa umbali kati ya tunasema line height, nitakuja kupunguza kuweka size fulani hivi mpaka hapo inanitosha. Hapo hatua ya pili tumeweka au tumeadi maandishi kwenye screen. Sawa? Kwa utaadi maandishi yako, hakikisha unayavunja vunja au una break zile sentence kuunda paragraph ili mradi zipate kufiti kwenye screen yako kama unavyoweza kuona kwangu hapo. Ukishafika hatua hii ya kuweka maandishi yako, unachotakiwa kukifanya, utakuja huku chini pembeni, huku kwenye timeline yako, kwenye timeline kuna sehemu huku kuna layer. Kila kitu utakachokuwa unakiweka kwenye screen kitakuwa kinajitengenezea layer yake. Mfano hapa sasa hivi nimeweka maandishi, unaweza ukaona kuna layer ya haya maandishi. Hii hapa layer yake. Sijui umenielewa vizuri? Sijui umenielewa vizuri, sawa? Kwa hiyo kile utakacho nikiadd picha, niki-import picha au nikiweka chochote kile, lazima itengeneze layer hapa. Sawa? Hiyo ndiyo tabia ya Adobe After Effects. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka maandishi, unaweza ukaona kuna layer ya maandishi hii hapa. Sawa? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukishaweka maandishi yako, layer yako unaiona hapa, unachotakiwa kukifanya hapa kwenye layer nyuma kabisa kuna sehemu kuna mshale umeangalia kulia. Huu mshale utaubonyeza ili kuufungua. Ukishaufungua huu mshale, kuna sehemu itakuja inaitwa animate. Inaitwa animate. Utabonyeza hii sehemu ya neno animate.
Ukishabonyeza sehemu ya neno animate, utakuja kutafuta, itakuja listi ambayo itakutaka wewe ubonyeze sehemu ilipoandikwa opacity. Mimi nitakuja opacity hii hapa, nitabonyeza. Nisikilize kwa makini. Ukishabonyeza sehemu ya opacity hapo, unachotakiwa ukifanya, utakuja hapa sehemu ya opacity. Hii opacity, ili neno opacity, utaifanya opacity iwe zero kabisa. Ukishafanya iwe zero, maandishi yako yatakuwa yamedisappear, hayaonekani, usichanganyikiwe. Nisikilize kwa makini. Ukishapunguza opacity hapo, maana yake umepunguza opacity ya maandishi, usichanganyikiwe. Baada ya kupunguza opacity ya maandishi na yakapotea kwenye screen yako, baada ya kupunguza tu opacity, unachotakiwa kufanya hatua inayofuata, utakuja kwenye neno limeandikwa range selector 1. Hapa kwenye range selector 1 nafikiri neno unaliona, na nyuma ya hili neno range selector 1 kuna mshale umeangalia kulia. Utaubonyeza huo mshale. Pop. Ukishabonyeza huo mshale, sasa hivi sasa tunaenda kufanya animation ya maandishi yetu yaweze kujitype sasa. Animation tunaiwezaje kuweka animation kwenye maandishi? Tutatumia nini? Kwa hiyo ili kuweza kufanya animation ya maandishi, sawa, tutatumia kitu kinachoitwa offset. Offset. Sawa? Sasa kwa vile siku zote klipu au video inapokuwa inaanza maandishi hayatakiwi kuonekana. Ndio maana kwenye offset hapa kuna zero. Maana yake hii zero, maana yake maandishi yako hayaonekani. Kwa hiyo ili upate kurekodi sasa, ili upate kurekodi kwamba nataka klipu yangu inapokuwa kwenye 0 sekunde, maana yake haijaanza kuplay, nataka maandishi yasionekane. Kwa hiyo hapa utakuja hapa kwenye offset, kwa vile sasa hivi kuna 0 na maandishi hayaonekani, utaweka keyframe. Utabonyeza hapa kwenye hii neno offset, hii kiki stopwatch. Pop. Ukishabonyeza maana yake umerekodi. Umeicommand kwamba kwa kusema kwamba ikiwa kwenye 0 maana yake maandishi yasionekane. Lakini sasa nitakuja, nataka sasa maandishi yaanze kujitype mpaka yanakamilika kuonekana. Nitasema kwamba hii huu mshale wangu nitaupeleka, nataka inapofika sekunde ya 8, sekunde ya 8 hapa nataka maandishi yangu yawe tayari yameshakamilika. Utakachokifanya sasa kwenye hii keyframe ya pili hapa, kumbuka usione kwamba huu mshale na upeleka huku na urudisha huku. Huu mshale unapokuwa umejiposition hapa, unapoweka keyframe, keyframe itakaa kwenye huo kwa kufuata huo mstari kwenye sehemu ili ulipo. Kwa hiyo keyframe utaweka keyframe eneo ambalo huu mshale, yani unapokuwa umeposition hapa, ukibonyeza huku kuweka keyframe, maana yake utakuwa unaweka sehemu iliposimama huu mstari. Si umeelewa vizuri? Ndio maana mimi nimeuleta nikasema kwamba nataka hii video yangu, nataka au maandishi yangu yatoke kwenye zero yaonekane, yajitype mpaka atakapofika sekunde ya 10 yawe yamekamilika. Kwa hiyo hapa tunaposema yawe yamekamilika, tunakuja kuweka 100 kwenye offset. Tutaweka 100, nitaweka 100 offset. Sio umenielewa? Kwa mara ya kwanza keyframe ukisha add kwa mara ya kwanza ukabonyeza hii stopwatch, keyframe ya pili inakuwa inaji-add automatic. Kazi yako ni kuchange tu value. Sawa, utakuwa una change value. Sio unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo hapo sasa hivi unaweza ukaona hii stopwatch yangu inapokuwa inaanza mwanzoni huku itakuwa hivi. Kwa unaweza ukaona kuna effect hapa inatokea, ile typewriter effect yetu. Umeweza kuona?
Ukishakuwa tayari umeshatengeneza effect yako ya typewriter effect, sawa? Kuna namna ambavyo labda pengine typewriter effect yako itakuwa inajitype taratibu au inajitype haraka sana. Sasa hii njia ninayokufundisha ndio ya kuweza kumanage kwamba typewriter yako iwe haraka au iwe slow, sawa? Kwa utakachokifanya, kwa mfano, ninapo play sasa hivi naona inaenda haraka haraka. Inaenda haraka haraka. Sasa nataka iende slow. Sasa ilivyo iko hivi, ili uweze kufanya maandishi yako yajitype slow au yajitype fast, inategemeana na hizi keyframe zako. Keyframe zinapokuwa zimekaribiana, sawa? Keyframe zinapokuwa zimekaribiana, it means kwamba typewriter yako itakuwa iko very fast. Sikiliza hii concept inayokufundisha.
Keyframe zikiwa karibu inapelekea maandishi yako yajitaipu haraka sana. Mfano, nitachukua keyframe yangu hii hapa ya mwisho, nitaivuta kuirudisha nyuma huku. Alafu sasa hivi nitaplay upate kuona. Unaweza ukaona maandishi yanajitaipu haraka sana, lakini nikitaka nifanye maandishi yangu yawe very slow kwenye typing, nitaweka mbali hizi keyframe ziwe mbali, zisikaribiane. Kwa hiyo nitachukua keyframe yangu hii hapa, nitaipeleka mbali huku upate kuona. Nitaipeleka huku. Alafu nitaplay upate kuona hapa. Nitaplay. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza kumanage maandishi yako kwenye typing, yanapofanya typing. Kwamba ili yaweze kujitype taratibu itabidi zile keyframe zisogeleane, ziwe mbali. Lakini unapotaka sasa maandishi yako yajitype very fast, inatakiwa sasa wewe unarudisha nyuma, unarudisha nyuma, una play, unaangalia. Ikikuridhisha ni hapo hapo. Unapoona bado utasogeza tena nyuma ili pate kwenda haraka zaidi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.